Takupiga.
Aki si majukumu jamani.
Majukumu yao kwio. Mambo buli buli nakwambia mambo ombo swadakta.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Kaka mambo yamekaa hivi sasa hivi.
Ha?
Oh, huyu ndugu yako, wewe unaona jinsi anavyoona wawili? Unaona jinsi anavyopendeza? Unaona kitambi hichi?
Naona mwanangu Popa, mwanangu mwili sasa hivi umejaa.
Oh.
Kwa hiyo utakuniambia bi mkubwa kanyoka, uongo?
Ah, mkubwa yuko hivi sasa hivi.
Sasa sikiza nikupange. Usilete utoto. Mwanangu sisi tushahaso sana mwanangu. Maisha yetu mwenyewe unayaona.
Yaani kaka jinsi tulivyosota, tulivyoumia sisi kwenye maisha yetu tumepagawa. Tunakula ugali na ndimu, sometimes na chumvi ndani, alafu mimi nijiachie nijisahau.
Hamna mwanangu. Sasa na mimi nakwambia acha utoto mwanangu. Hiyo mwanangu inaonekana kabisa kitonga ikiabwa, utoto uache mwanangu.
Na hivyo ninavyokuambia. Yule mama nimeongea naye anataka kununulia mimi gari.
Ah. Wewe unasemaje wewe?
Ndio hivyo nakwambia ndugu yangu, na kubwa zaidi ambayo mimi ndio limenipagawisha akili, nimepagawa hapa. Imefikia hatua sasa hivi zile mali zake zote anataka kuziandikisha kwa jina langu mimi Hansi Popa.
Ansi. Oya Popa, sikiza nikuchane mwanangu. Ukizingua hapo mwanangu, mimi na wewe urafiki unaisha. Mwanangu Mungu sijui akupe nini tena mwanangu.
Kaka, yani kaka siamini kabisa, yani siamini kabisa.
Wewe.
Cha msingi ndugu yangu hapa tuseti mipango yetu yani. Tupige mambo yetu, tupige hela zetu, tupige mipangilio yetu ambayo tuliipanga, maisha yaendelee. Wewe unafikiri kuna mtu anapenda kula ugali na ndimu au ugali na chumvi kila siku?
Hakuna mwanangu.
Sasa maisha sio haya, maisha ndio haya ambayo naishi sasa hivi.
Ila mwanangu usiumbe kwa sababu hii bahati ni kubwa mwanangu.
Au sio?
Mwanangu kwa sababu kitu kufikia kitu nakiona iki hapa mteremko.
Wewe mwanangu, yani nizidi kuniombea dua tu mambo yakae sawa mwanangu.
Sio kukuombea dua, mimi madua nishakuombea muda tu tangia tunaanza hili jambo muda tu madua mimi mbona kama yote mwanangu.
Kaka pamoja. Mimi nakubali.
Sasa
Nakubali ya. Sasa kwa hiyo ushakula sasa hivi?
nimekula wapi maisha yetu ndio hivyo mwanangu, mimi mwenyewe sielewi mwanangu. Yaani wewe usingekuja hapo au umekuja mimi naona nuru hapa sasa hivi.
Basi tuzetu tupate supu basi kidogo.
Baridi mwanangu.
Tuzetu.
Sema mwanangu.
Baba.
Abe.
Vipi?
Poa.
Haya. Natoka zangu mara moja. Kuna mahali naenda. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa ndani. Kuna lolote?
Amna lolote.
Ah, sasa si utajua utapika ugali, utapika wali, utajua maana kila kitu kiko ndani, sawa?
Ah, sawa.
Ah, baki salama.
Nawe pia safari njema.
Na asante.
Asi nini bwana, niache. Unaniumiza, asi unaniumiza. Niache bwana. Unaniumiza bwana, mbona masiara hivyo? Niache. Unaniumiza. Bwana, acha masiara mwezi.
Tatizo mama yangu. Mama. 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 Jamani msaada. Mama. Mama. Mama, mama. Mama amka. Mama. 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 Mama, umpata na nini mama yangu? Mama amka. Mama. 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 Mama.
La. La, naumwa.
Najua dada unaumwa.
Naumwa mdogo wangu. Laya. Nitie Tudo.
Dada Tudo atakuja.
Tudo mwanangu.
Dada Tudo yupo. Dada
Nitie mwanangu nimuone.
utamuona. Kaza basi dadangu. Sasa ukiwa unafanya hivyo mimi nitakuwa kwenye hali gani? Kaza dadangu utapona. Daktari amesema utapona.
Na nasikia maumivu makubwa.
Pole dada.
Laya, hujui mdogo wangu napata maumivu gani?
Dada usiseme hivyo.
Tudo mwanangu.
Usiseme hivyo, atakuja.
Tudo baba. Tudo.
Dada usiseme hivyo. Subiri basi kwanza nikupe maji.
Tudo. Tudo baba.
Kunywa maji kidogo dadangu, atafadhali.
Tudo.
Kunywa maji dada.
Tudo. Laya mdogo wangu. Nitia Tudo. Nitia ni mwanangu nimuone basi. Tudo baba.
Tudo atakuja dada, kunywa maji kidogo dadangu.
Mdogo wangu.
No, kwa hivyo jamani, mimi nitafanyaje peke yangu kama hivi?
Tudo. Mwanangu Tudo. Tudo. Tudo.
Dada, jamani dadangu. Dada. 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 Dada, nani dadangu?
Tudo. Vipi?
Nimerudi hapo nyuma. Karibu.
Sasa unanikaribishaje nje kama hivi? Hebu acha mambo yako bwana Tudo bwana. Ah. Alafu unajua hizi bangi zako ambazo unavuta hizi zinakusumbua sana akilini mwako, si ndio?
Wewe una hakika kuwa mimi navuta bangi? Nakuuliza, una hakika kuwa mimi navuta bangi? Hebu fikiria. Tangu mama anapata matatizo, mama anaugua mpaka mama anafariki, hukuwahi kuonekana. Mama yangu alijitoa kiasi kikubwa sana juu yako. Alithubutu kugombana na familia yake kwa sababu yako. Hivi wewe ni binadamu gani ambaye hauna hata chembe ya wema?
Tudo mwanangu, haya mambo si ya kuzungumza hapa nje. Ni kama unanifedhehesha, unanidhalilisha mbele za watu hapa. Tuingie ndani tuzungumze, tuweke sawa mambo. Kwa nini lakini?
Kama ungehitaji tuzungumze ndani ya mambo, basi usingeyafanya hayo ambayo umeyafanya.
Hebu tafadhali usifikie huko bwana. Eh? Hata mimi pia inaniuma kuona mke wangu amekufa. Hata mimi inaniuma, si kama napenda. Lakini haya ambayo mimi nimekosea, nisamee, tuweke sawa tuyamalize. Kumbuka mimi ni baba yako.
We ishi hapo hapo. We huwezi kuwa baba yangu mimi. Tena labda nikwambie kitu kimoja. Sihitaji nikuvunjie heshima. Na ukitaka nikuvunjie heshima kweli nitakuvunjia heshima. Nisubiri.
Sasa begi langu unapeleka mbona unakuwa hivyo?
Ili begi. Nenda.
Sasa kuja hapa kata hapa nyumbani kwangu nyumba.
Nenda.
Mtudo bwana,
Nisikilize, nisikilize. Hichi ndo ambacho unastahili. Lakini si kuingia katika hii nyumba. Safari njema.
Tudo unanikosea babako, unanikosea unajua.
Wewe kama ungekuwa kweli mimi ni mwanao au mimi ningekuwa wewe ni baba yangu, sidhani kama kwenye msiba wa mama yangu mpaka anapata matatizo mpaka anafariki usingeshindwa kuonekana. Hayo ni malipo ambayo ulikuwa unastahili.
Lakini ungenisikiza japo angalau tu kidogo ujue kwa nini mimi nimeshindwa kutokea kwenye msiba, kwa nini sikufika kwenye msiba, kwa nini yametokea haya. Ungenipa nafasi mimi angalau unielewe, unisikilize ukanielewa. Lakini sio hivyo ambavyo unavyonihukumu kwa sasa. Huoni kama unanifedhesha mimi? Sasa mimi nitakwenda wapi? Nitaishi maisha gani? Unafikiri mimi simkumbuki mke wangu? Tafadhali naomba tuyamalize mambo mwanangu, naomba mwanangu. Sio kuondoka na begi kama hivi, nitachekwa huko mtaani. Nakuomba mwanangu.
Naomba usiniite mwanao. Naitwa Tudo.
Sawa. Nashukuru.
Safari njema.
Wewe, Aspopa. Vipi ndugu yangu? Mbona na mabegi hivi?
Mwanangu, wewe acha.
Vipi tatizo nini ndugu yangu?
Huyu dogo rafiki yangu amenikazia kichizi yani. Yaani nimerudi mimi nyumbani pale namkuta pale mlangoni ananizuia nisiingie ndani. Yaani simuelewi yani. Yaani kanikazia ile ile yani kitakidaki yani kazuia kabisa na akanifukuza kabisa na begi langu kama unavyoona akatupa begi langu huko nje.
Pole sana mshikaji wangu. Afu sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe hapa wewe nyumbani. Umeona? Hapa wewe kama kwako tu. Wewe jiachie afu wewe kuwa huru.
Kwa hiyo tutafanya kitu gani sasa?
Umesikia mwanangu? Yule ni mtoto tu. Afu siku zote ngoma za watoto huwa hazikeshi. Umeona mwisho saa 2, saa 1. Afu sikia mimi kuna issue nataka nikupange.
Kitu gani? Najua nimekukosea, sawa. Na ndio maana nimekutafuta tuweze kuzungumza, tuweke sawa mambo kaka. Sawa. Sawa, haina shida. Kwa hiyo tuko ndio. Nakusikia. Kwa hiyo tukutane kule bondeni, sio? Saa ngapi? Ah, sawa kaka, haina shida, nashukuru. Ah, asante. Ah. Jambo limeisha.
Tulia bwana. Sio na wasiwasi.
Baba vipi fanya haraka mwanangu? Oya. Yule mwanangu pale hawajatuona watu pale.
Afu wewe acha mapepe, umesikia? Nishakwambia muda mrefu. Jambo tumeamua kulifanya tumelifanya. Mapepe yako sasa mimi sitaki.
Hamna kaka, mimi nauliza tu.
Ah, wewe nisikilize mimi mwanangu. Ule mtu kashakufa. Afu habari zako kuna kuja mapepe kama hivyo mimi sitaki mwanangu. Tumeamua kulifanya jambo tushalifanya.
Sasa kwa hiyo na mapanga tumeacha pale vipi?